Watazamaji wa Manara TV, mashabiki wa Young Africans, warembo. Sasa hivi ninawaita warembo kwa sababu tumesharejea kwetu, lakini kipindi tupo Kigali, mimi nilikuwa sina mpango na Wema, nilikuwa sina mpango na Sister Angel.
Wewe, sisi ni warembo bana. Watanzania si warembo.
Eh?
Sisi ni warembo.
Aya, tumerudi nyumbani, nyinyi ni warembo na mmependeza.
Sisi ni warembo. Hata tulivyokuwa Rwanda sisi ni warembo.
Eti tofauti yenu na Rwanda ni ipi?
Yes, walituona tofauti yetu na Rwanda kikweli.
Leti hapa.
Mission hizo vision tofauti, maana sisi pia ni warembo.
Wema, sogea hapa.
Tofauti poa ni aje? Kwa nini Manara TV mnatufananisha na wale watoto wa Rwanda?
Kwa sababu nimesikia maneno ni mengi sana.
Hapana, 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 hapana.
Wanaume kutoka Tanzania walioenda kule waliwa left kidogo.
Hapana, sio kweli.
Hapana, tatizo Watanzania wanaamini sana vitu vya mtandao, lakini walisia wameenda wameona kilichotokea, mwisho wa siku wametugeukia sisi.
Wamejionea.
So msiamini sana vitu vya mtandao, lakini kilichotupeleka tumekifuata na tumekipata, tumeenjoy, tumepata point 3. Though wenzetu walipaki gari. Umeona game ya jana? Walipaki gari. Tulilipanda lile gari tukarudi nalo, na sasa hivi tuko Kahama, we are happy. Tumeenjoy, safari ilikuwa nzuri nzuri sana, tumeenjoy. Tunashukuru sana uongozi wa Yanga kwa kuorganize hii safari. Tumeenjoy na Manara TV jamani. Shout out kwenu.
Bwana Angel, dakika 90 za uwanjani, kitu gani hasa uliona new experience na ulienjoy kweli kweli?
Vijana wangu walijituma vizuri sana. Walihitaji matokeo na walicheza. Wao unaona Pacome jana alivyokuwa ana uwanja mzima ni yeye tu yani. Nimeenjoy sana kiukweli.
Mchezaji bora kwa upande wako?
Pacome.
Pacome.
Yes.
Kwa nini?
Performance yake ilikuwa kubwa sana jana. Yes.
Ilikuwa kubwa mno.
Sana.
Wema, ulikuwa unazurura sana Rwanda. Yaani Kigali umeshaifanya yako ndani ya siku moja na nusu.
Yeah, of course. Yeah. Na ndo mambo yangu. Mpaka bibi yangu ananiambia yani siku mbili tu umeenda Uganda umepaki, yani umeenda Rwanda lakini umepaki gari, yani umepaki begi siku tatu. Ukienda USA Kiriku.
Itakuwaje?
Yeah. Lakini no, tumeenjoy
Kuna utofauti wowote wa malazi uliyoyaona Rwanda na hapa Tanzania?
kabisa. Kuna tofauti kubwa sana, wametuacha mbali, lakini pia they are so smart. Lakini mazingira ni masafi sana, boda boda wao wako very smart, hawapakizi watu wawili, na kama mtu ana ruti yake anaenda ruti hiyo hiyo. Sio hapa kwetu mwenzangu. Ukienda Buguruni unaenda Mbagala, twende kazi moja. Lakini kule they are so smart na tumeona, tumejifunza vitu vingi, lakini hoteli zao ni nzuri. Lakini pia nimejifunza vitu na nadhani tofauti ya kule na hapa ni kwa nini? Kwa sababu ya nchi yao ni ndogo sana, ndio maana wanaweza kwa rahisi akaimonitor. Hiyo ndio maana sababu kubwa, lakini all in all nimeenjoy, lakini nitarudi tena kwa ajili ya kurefresh mind mwenyewe.
Huu moto wa wananchi, makundi, nafasi ipo wazi ama kuna ugumu bado tunauona utatokea pale Chamazi?
Hapana, mimi ugumu siuoni. Ndio moto tumeuwasha. Tumeuwasha Kigali.
Neno lako la mwisho kwa upande wana unbeaten wote ambao wameianza safari kutoka Tanzania kuelekea Rwanda.
Tuendelee kuisupport timu yetu, tusonge mbele.
Bwana, wanakwambia tuendelee kusapoti timu yetu na tusonge mbele.
Tusonge mbele.
Tumerejea nyumbani, hatuwezi kukaa mbali na dada zetu. Mimi sikuwahi kumshobokea mwana Rwanda yoyote. Naomba nitolewe katika kundi hilo. Mimi ni Mtanzania na hawa ni Watanzania wenzangu.
Maana sisi tuna kasoro.
Tembelea Manara TV, burudani inazidi kupepea. Asante.